Itaweza kubomolewa usiku wa siku ya tatu na ya mwisho ya sherehe hizi ili kukamilisha tamaduni hii, na ni njia mojawapo ya kuonyesha kuwa jamii hii imepata mwanzo mpya. Huenda kufika kwa Ukristo na maisha ya kisasa imeleta changamoto zake, hali ambayo imesababisha baadhi ya jamii kuanza itikadi mpya. Lakini katika jamii ya Wabukusu wanasema kwamba itikadi kama hii ya huhala kimikoye au kukata kamba ni itikadi ambayo itazidi kuendelezwa. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Haya basi, mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, nchi wanachama wa IGAD zimeafikiana kuchukua mikakati ya pamoja katika kuafikia kuhusu suluhu ya wakimbizi milioni 1 ambao wako katika mataifa husika. Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kutoa shilingi milioni 100 kujenga kituo cha mafunzo nchini Somalia walioridhia kurejea nyumbani ambazo zitatumika kwa afya na elimu.
Further this initiative, particularly in regard to Dadaab, Kenya committed US dollars 1 million in 2016, money used to prepare and initiate repatriation. Indeed, in my discussions with President Mohamed this week, my government also pledged to build the capacity of the Somali government institutions, including training of teachers, nurses, and administrators. This is key not only as a humanitarian calling, but a fulfillment of the international responsibility to refugees, but also for the long-term stability and potential of Somalia.
This would not be easy, but I believe that we have a rare opportunity to capitalize on goodwill that prevails in Somalia following my